Mfahamu Dr. Faustin Ndugulile. Dr. Faustin Ndugulile alizaliwa Machi 1969 wilaya ya Mbulu mkoani Manyara nchini Tanzania. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Groombridge iliyopo Harare nchini Zimbabwe na kuhitimu mwaka 1982. Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Prince Edward Harare nchini Zimbabwe kuanzia mwaka 1982 hadi 1986. Baada ya kufaulu kidato cha nne, Dr. Ndugulile alijiunga na shule ya Tambaza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya masomo ya kidato cha tano na sita ambapo alihitimu mwaka 1989. Mwaka 1990 aliendelea na masomo ya udaktari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na alikamilisha shahada ya udaktari mwaka 1997. Aliendelea na masomo ya kupata shahada ya uzamili ya udaktari katika chuo hicho akihitimu mwaka 2001. Kati ya mwaka 1997 na 1998, Dr. Ndugulile alifanya kazi kama daktari katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na pia alibobea katika masuala ya mikrobiolojia. Mwaka 2004 aliteuliwa kuwa meneja wa programu katika Wizara ya Afya. Dr. Ndugulile alijiingiza katika siasa mwaka 2010 na akawa mbunge wa jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam, nafasi aliyoshikilia hadi kifo chake. Bungeni alihudumu kama makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii na Maendeleo ya Jamii na pia alikuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Ukimwi na Matumizi ya Dawa za Kulevya. Mwaka 2015 hadi 2017 aliongoza kamati ya ushauri ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu ukimwi, afya ya mama na mtoto yenye makao yake Geneva nchini Uswisi. Aidha, kati ya mwaka 2008 na 2016 alikuwa mwanachama wa Bunge la Afrika, chama cha wataalamu wa microbiolojia cha Marekani ASM, chama cha afya ya umma Tanzania TPHA na baadaye mwenyekiti wa muungano wa wabunge wa Tanzania wa kupambana na ukimwi TAPAC. Dr. Ndugulile aliteuliwa kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na wazee kuanzia mwaka 2017 hadi 2020 baada ya kuanzishwa kwa wizara mpya ya mawasiliano na teknolojia ya habari Desemba 2020, aliteuliwa kuwa waziri wake wa kwanza. Agosti 2024, Dr. Ndugulile alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa kanda ya Afrika katika shirika la afya duniani WHO katika kikao cha 74 cha kamati ya kanda ya Afrika ya WHO kilichofanyika mjini Brazzaville nchini Kongo. Alikuwa anatarajiwa kumrisi Dr. Moeti wa Botswana ambaye alikuwa anamaliza muda wake. Dr. Ndugulile amefariki dunia leo Novemba 27, 2024 nchini India wakati alipokuwa akipatiwa matibabu. Mwenyezi Mungu ilaze mahala pema peponi roho ya marehemu Dr. Ndugulile.